Hawa wa kutoka baharini ndio hii. Naona zile shanga zina ni kama zile kuhesabu. Angalia hiyo nani hii hapa.
Ifanye hivi kwanza nione.
Angalia Victoria, kuna kitu Mungu ananionyesha. Na nataka unatokea Ngulelo.
Ngulelo.
Kuna pepo, kuna wachawi wawili ambao wamekuwa wakija nyumbani kwako na ni muda sasa, naona miaka kama 7 nyuma wakipambana tu, na wanataka kumchukua mtu na wameshindwa kumchukua kwa sababu hata wewe ni mcha Mungu. Familia yenu ina neema fulani ya kumcha Mungu. Ndio maana hakuna mtu ambaye amechukuliwa, lakini wanajitahidi, wanataka bado wamchukue mtu. Wachawi. Na hao wachawi wako hapa hapa Arusha. Naona mmoja yuko Ngulelo, mwingine yuko sehemu anaita Sasi juu kabisa huko. Ili aje amuume mtu nyoka wanatumia. Na yuko huyo nyoka anazunguka na anakuwa anazaa. Umewahi kumuua nyoka?
Ndio.
Umemuua sehemu gani?
Nimemuua nje.
Nje.
Eh.
Okay, umemuua nje. Sehemu gani? Pale nje, getini.
Ni pembeni ya ukuta.
Pembeni ya ukuta.
Eh.
Kilichokuwa kuna kitu kiko pale pale pembeni ya ukuta. Pale pale ambapo ulimuulia huyo nyoka. Na nataka sasa hivi ili nikusaidie kwa sababu mtoto wako ambaye unahangaika naye wanataka wamchukue. Wanataka wamchukue kama waje umpotezee ufahamu, mseme amefariki, wamchukue mtoto. Sasa mimi nilikuwepo wakati mnamuua pale nje.
Hapana.
Okay, unakumbuka pembeni ya ukuta mlipomuulia?
Ndio.
Nenda sasa hivi utawakuta hao wachawi kwako pale. Na ukiwahi vizuri unaweza kukuta hao wote wawili, kama watakimbia utakuta vitendo vyao pale pale, alafu utakamata sasa hivi huyu hapa. Sasa hivi. Na naomba mtu aende naye. Nani ambaye anaweza kwenda naye? Wewe utaweza kwenda naye? Yes, huyu hapa. Anasema huyu anaenda naye.
A few moments later.
Ndio.
Umekuta kitu?
Nimekuta hiyo.
Ikiwa mpya hivyo hivyo.
Hapana, sivyo nimeweka kwenye mfuko.
Oh, naomba yule mtumishi anaweza, mtu ambaye anaweza kufungua hiyo afungue hichi hapa ambacho huyu mama ametoka wapi? Ngulelo. Okay. Huyu hapa. Huyu hapa wa Ngulelo. Ngoja afungue. Ngoja afungue tuone. Wanasema wao ndio wamenunua hiyo wakaiweka huko ndani. Wapigeni wale wengine wa maji ya chai. Wafanye haraka wasije wakapitwa nayo maombi. He? Ni nini hiyo? Toa tu yote, usiuna maana nini tena? Ni nini umeweka huku ndani? Hiyo ni nini kwenye mfuko? Udongo. Umechota na udongo. Weka na udongo wake. Au ilikuwa hivyo hivyo?
Kwenye hiyo
Mtumishi, nyanyua hiyo kitu. Huu udongo ni wa kwake nyumbani. Sasa kuna vitu viko hapo wa kutoka baharini. Ndio hii. Naona zile shanga zina ni kama zile kuhesabu. Angalia hiyo nani hii hapa.
Ifanye hivi kwanza nione.
Angalia ni ungo, sema ungo wa kichawi.
ungo wa kichawi.
Sema tunauteketeza kwa moto.
Teketeza kwa moto.
Tunateketeza kwa moto.
Tunateketeza kwa moto.
Ungo wa kichawi.
Tunateketeza kwa moto.
Ungo wa kichawi.
Tunateketeza kwa moto.
Ungo wa kichawi.
Tunateketeza kwa moto.
Huwa ungo. Wanakuja nyumbani, wanakuja na wanakuja, kuna nyoka wako wanaishi pale.